Akielezea tukio hilo linalowakabili watuhumiwa hao, mwenyekiti wa kamati ya maafa ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Gowele amesema tayari watuhumiwa hao wanashikiliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kwa ajili ya mahojiano zaidi, huku akiwaonya wanaopewa dhamana ya kusimamia misaada hiyo kutojihusisha kwa namna yoyote ile kujichukulia au kuiba misaada hiyo, na atakayebainika serikali haitosita kumchukulia hatua kali za kinidhamu.
Katika kufanya shughuli hii nimesema kuna watu ambao wakati mwingine wanakengeuka. Wapo watendaji wawili, mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji, ambao walikiuka miongozo kwa kutoa chakula au kwa kujigawia chakula nje ya utaratibu wao, wakijua wazi wao sio waathirika. Kwa hiyo tumechukua hatua, TAKUKURU anaendelea na uchunguzi dhidi yao, lakini wapo vijana ambao tunawatumia kushusha mizigo, nao walifanya hivyo. TAKUKURU waliwakamata vijana kama 10 na vijana 9 na watendaji wawili. TAKUKURU wanaendelea kushughulika nao kwa mujibu wa sheria. Tunao vijana wengi ambao wanatusaidia kushusha mizigo, lakini tunawalipa. Kama tunawalipa hawastahili kupewa chakula, kwa sababu chakula kimelenga moja kwa moja kwenda kuwasaidia wale wenye changamoto. Kama nilivyoeleza, tunao watu kwenye makambi hawana makazi kabisa. Tunayo kambi kubwa eneo la Chumbi, wale watu wanahitajika chakula, wanahitajika malazi, wanahitajika huduma za kiafya na shughuli nyingine za kijamii ambazo zinaendelea kwenye lile eneo.
Wakati huo serikali imeendelea kupokea misaada mbalimbali ikiwemo madumu, ndoo na madawa ya kutibia maji pamoja na madawa ya kufanyia usafi yaliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, huku Taasisi ya Mwalimu Nyerere ikitoa mavazi kwa ajili ya wananchi hao walioko katika kambi tano zilizopo wilaya ya Kibiti na Rufiji.
Tumepata ufadhili kutoka Canada kama mnavyoona lebo ya vifaa vyetu ambao na wao tuko nao katika kuhakikisha kwamba madhara haya yanakuwa mepesi. Tumekuja na vitu kadhaa. Tumekuja na ndoo 100 kwa ajili ya kunawia mikono. Tumekuja na ndoo 100 kwa ajili ya kuweka maji. Tumekuja na madumu 50 kwa ajili ya pia kuhifadhi maji. Lakini pia tumekuja na galoni 100 za chlorine kwa ajili ya kuhakikisha usafi wa mazingira.
Kwa hiyo tumeweza kununua mavazi na miongoni mengine tumekabidhi pale Kibiti, na haya tukaona ni sehemu na ya huku nayo tuje kukabidhi Rufiji. Kwa hiyo tutakabidhi haya hapa, kuna maroba haya, masanduku, mavazi yako mengi tu. Ina maana utajua kamati yako namna ya kuweza kujua huyu anavaa nini, huyu anavaa nini, ila sisi tulivyonunua tukawa tumeweka moyo.
Tuna watoto wapo wengi. Kwa mfano kambi ile ya Rufiji tuna watoto under 5 wako 125. Ni wengi sana, wanahitaji mavazi, wanahitaji vitu vya kuchezea, wanahitaji vitu mbalimbali ambavyo ni muhimu kwa watoto. Na tukumbuke kwamba mtu unapokuwa umetoka nyumbani kwako, umechukuliwa kwenda sehemu nyingine, kwanza huna usiri, lakini kutokana na nyewe wadau kuliona hilo, mmekuwa mkikimbilia kama mkoa wa Pwani, tunawashukuru.
Nikiripoti kutoka Rufiji mkoani Pwani, naitwa Ahmad Nandonde.